Kuna maboresho makubwa sana na wenzetu walioko MSD sasa wamefanya vizuri sana kwenye kuboresha, kwa sababu kikubwa ni kutengeneza ule uwezo. Shida tuliokuwa nayo ni kwamba huku nyuma kulikuwa na shida ya mtaji wa MSD. Sasa hivi Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesaidia, kuna mtaji, na ndio maana utasikia kwamba sasa kuna stock umeenda kwenye maghala yote kwamba dawa zinagatoa, maanake mtu akiomba dawa anazikuta ziko hapo MSD. Badala ya nyuma ilikuwa unaagiza dawa hela ukishatoa ndio zinaenda kununuliwa. Sasa MSD kwenye store zao kuna dawa, hata sasa wanasema store haziwatoshi, wanahitaji wapanuke zaidi, maanake mnyororo huo umekaa vizuri sana. Sasa masuala ya dawa na masuala ya tiba, na kwa maana ya hospitali zetu za mikoa, hospitali zetu za wilaya, iwe ni ajenda ya kudumu kwenye kamati za ulinzi na usalama, kwa sababu kwenye tiba ni sehemu ya usalama. Kwa hiyo tunahitaji kwamba tukiwa tunajadili masuala mbalimbali kwenye vikao vyetu vya ulinzi na usalama, tusisahau kujadili hospitali, na tunapojadili hospitali tujadili ubora wa huduma, tujadili upatikanaji wa dawa, tujadili kila kitu na mienendo mingine yote. Kwa namna hiyo tukishirikiana namna hiyo, swala yote tunaposema Wizara ya Kilimo, tunaposema Wizara ya Afya, tunaposema wizara ya wilaya iliyoko pale ni kamili pale, swala la afya halibaki kuwa la Wizara ya Afya, linakuwa la serikali nzima. Kwa hiyo tukikwenda kule, mimi na mkuu wa wilaya pale anasimamia wizara zote na zote tunahitaji tuziangalie. Lakini napofika ili eneo la afya ambalo ukikosea tu kidogo kuna mama anapoteza maisha, ukikosea kidogo kuna mtoto anapoteza maisha, hayo tuyasimamie na iwe ni ajenda ya kudumu kwenye vikao vyetu vya ulinzi na usalama. TD wamerezi hapa kwamba kuna madeni ambayo wanadai hospitali yetu ya Muhimbili, na wakienda Muhimbili wanasema bado hawajalipwa na wenzetu wa bima. Ni kuwaagiza wenzetu wa bima, tumeshaelekezwa na rais, na rais ameshatoa maelekezo kwamba ndani ya siku 60 mtoa huduma akishatoa huduma basi awe amelipwa, lakini hakuna hata sababu ya kufika siku 60. Mimi nachofikiri tutawasimamia, kwa sababu siku ya Ijumaa tunakwenda bima ya afya. Ni mambo ambayo tutayaangalia na tutayaona ni nini kinachofanya. Nayaona kuna mengine ambayo ni kutokana na watu wetu kuto kujaza fomu zao vizuri, au wakati mwingine kufanya mambo yasiyofaa, lakini kwa kiasi kikubwa hiyo haiwezi kuwa sababu kubwa. Ni wao wenyewe wanatakiwa wao wamejipanga kufanya kazi yao vizuri, na mteja akishatoa huduma na ametoa huduma yake halali anatakiwa alipwe haraka, kwa sababu ni kama hivi sasa MSD nayo imetoa dawa, inatakiwa iuzwe dawa alafu wapewe hela, alafu bima wamechelewesha hela. Kuna umuhimu wa kulishughulikia hilo hilo, tunaenda kulisimamia kwa karibu na tunawaelekeza wenzetu walifanyie kazi haraka sana.
Tumefurahi kuona jinsi Bohari Kuu ya Madawa inavyofanya kazi, na kazi kubwa ya Bohari Kuu ya Madawa ni kuhakikisha kwamba madawa yanapatikana katika hospitali zote za serikali na hospitali ambazo za binafsi nchi nzima, na Mtanzania apate dawa pale inapohitajika, na dawa zote ambazo zinahitajika kupatikana basi ziweze kupatikana. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wananunua, wanasambaza dawa nchini, lakini vile vile kuna jukumu ambalo MSD wameongezewa la uzalishaji wa dawa. Kwa hiyo leo tulikuwa tunapata taarifa kuona namna gani alivyojipanga, namna ya kuanzisha viwanda kwa maana ya kuzalisha, na viwanda ambavyo vitamilikiwa na serikali, lakini kuna viwanda vingine ambavyo vitamilikiwa na watu binafsi. Sasa na yeye ana jukumu la kuhakikisha kwamba watu binafsi wana changamoto. Tumeona ikiwa ni pamoja na MSD kudaiwa na wateja wao, lakini na wao wenyewe wanadai wale wanao supply dawa. Kwa hiyo tumeweza kuona namna gani ambavyo anaweza kuiondoa hiyo changamoto. Lakini vile vile kutokana na hiyo fikra ya kuzalisha dawa, MSD aliomba mtaji kutoka serikali kuu, na sisi kama wabunge tulilitetea bungeni kwamba MSD apewe mtaji, na kuna fedha ambazo anaelekea kuzipata kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuweza kujenga maghala, kuanzisha viwanda, lakini vile vile kuhakikisha kwamba na dawa zinapatikana. Kwa hiyo haya yote tumeweza kuyaona, lakini vile vile jambo kubwa ambalo tumeweza kuliona leo ni kuona jinsi gani MSD alivyojipanga kimikakati, kwamba ni lazima MSD sasa wakae kimikakati kuona Ni namna gani watakwenda kuzalisha dawa, kwa sababu hili shirika la uzalishaji au shirika la kibiashara. Kwa hiyo ni lazima wawe na fikra za kibiashara kwamba hapo baadaye nini kitafanyika ili kusudi bohari kuu ya madawa iweze kukua na kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yaliyopangwa na dawa ziweze kupatikana kwa wananchi. Makubwa katika hospitali kubwa, hasa hospitali ya taifa ya Muhimbili, hilo kweli tumeliona kwamba kuna zaidi ya bilioni 14 zinadaiwa za MSD kanda ya Mashariki inadai hospitali ya Muhimbili au hospitali ya taifa ya Muhimbili Upanga. Hili tumeliona na wamesema kwamba inawezekana kabisa kwamba hata Muhimbili naye, kwa sababu naye anadai na anadai fedha kutoka bima, mfuko wa bima ya afya. Kwa maana hiyo basi sisi kama kamati, kwa sababu wote tunawasimamia, tunasimamia Muhimbili, tunamsimamia mfuko wa bima, lakini vile vile tunasimamia MSD. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kushauri, na kesho kutwa tutakwenda katika ofisi za bima, mfuko wa bima ya afya, tutawaeleza kwamba walipe madeni kwa wakati ili kusudi zile hospitali zinazodaiwa na zenyewe ziweze kumlipa MSD. Na hili ndio tuliloliona, na mantiki hii ya bunge kukubali MSD aongezewe mtaji ni katika kutatua changamoto hii kwamba MSD anapokuwa na mtaji mdogo na akajikuta yuko kwenye madeni anadai au anadaiwa, inakuwa ni tatizo kubwa katika swala lote la kuweza kufanya.
Kwenye spidi. Wanasema mwanzo ilikuwa uagizaji, sasa tuko kwenye upokeaji. Na hata ukiangalia namba zetu sasa hivi upatikanaji wa bidhaa umeongezeka. Na hasa vifaa tiba ambavyo vilikuwa vinatusumbua kwa miaka mingi sana. Kwa miradi yote ambayo ilikuwa inahitaji vifaa tiba, sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha. Kwa ni jambo la kujivunia kama Bohari ya Dawa. Lakini cha pili vile vile, pamoja na kuyaona mlioyaona, mlishiriki pia kwenye ziara ya kamati ya Bunge kuongozwa na mwenyekiti Stan Nyongo, Mheshimiwa Stan Nyongo. Sisi tuliwaeleza tulipofika na tunapokwenda. Nao pia walitupa mawazo yao na maagizo yao. Kwa upande wetu sisi nadhani sasa hatuongelei mikakati, tunaongelea utekelezaji wa mikakati. Kwa hiyo nadhani yani wanasema narrative yetu imebadilika, sio tena kutengeneza mikakati bali kutekeleza mikakati ambayo tuliweka. Kwa hiyo kwenye upande wa upatikanaji tumeboresha mikataba, tumeboresha uagizaji na tunajaribu kuboresha zaidi pia uhusiano wetu na washitiri. Kwenye upande wa utekelezaji kuhakikisha kwamba mteja anakuwa first, tumegatua MSD na mmeona pale kwamba meneja wetu wa kanda ya Dar es Salaam ambaye anahudumia zaidi ya vituo karibia 1000 including Zanzibar, ameelezea anavyo manage kazi zake. Ambacho tumepokea ushauri kutoka kwao, ushauri wa kuhakikisha kwamba tunafuatilia wateja wetu, ushauri wa kuhakikisha kwamba tunashirikisha mamlaka kwenye upande wa hizo financing za kununua hizo dawa kwa kutumia credit, si ndio? Tumepewa pia ushauri wa kuharakisha mpango mkakati ukamilike, ndio tunatekeleza, lakini tuhakikishe kila kitu chetu kimekamilika. Na vivyo tumepewa maelekezo ya nani comfort ya kuhusu kwamba wako nyuma yetu upande wa mitaji na kuendelea kusisitizwa kwamba bidhaa ziende kwa wakati na tuongeze. Na upande mwingine ambao tumeshauriana, tumediscuss vizuri sana na kamati ni swala la SADC, mmelisikia pale. Kwa ni kwamba sisi tunatekeleza yale ambayo tulikubaliana baada ya mfumo mzima wa SADC pool procurement kupitiwa na kupendekezwa kwa ajili ya baraza la mawaziri litafanyika mwakani. Lakini yale yaliyo ndani ya MSD, wanasema hizi zitafanywa na MSD, hizi zitafanywa na SADC Secretariat, hizi zitafanywa na nani? Sisi kwetu tunatekeleza.